Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Aristote pamoja na Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Aristote ameweza kuposti picha akiwa ofisini kwa Diamond na akamsifia. Lakini kuna shabiki mmoja amejitokeza hapa kumwambia kwamba hata kama anasema kwamba mimi mwenyewe nina bosi wangu lakini sijawahi kumsifia kama unavyomsifia bosi wako mpaka unakera. Lakini jibu alilopewa huyu shabiki alikuja comment kwa Aristote, nadhani hatarudi tena. Unajua zile Aristote kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuchukua picha na akaposti picha akiwa pamoja na Diamond Platnumz, Diamond akiwa ofisini anafunua funua makablasha makaratasi pia anamuonyesha. So unajua machawa lazima wapewe taarifa ambazo za kuaminika za ukweli, ili wanaposimama kwanza kumsifia, kama unamsifia Diamond, unamsifia Harmonize, unamsifia Alikiba, unakuwa na details ambazo ni za ukweli kwamba alishia hivi, yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio maana hata Baba Levo huwa anasimama anasema kwamba Diamond nyumba anayoijenga msanii mwingine kujenga Tanzania toka miaka 30 miaka 60 mbele, lakini nyumba yenyewe unaambiwa ndo kwanza kuna kiwanja. Sasa hiyo nyumba ilitoa wapi Baba Levo? Kwamba kuna nyumba, kuna uwanja kwa ndani, si kuna nini nini, kuna vitu vingi. Kina Aristote anasimama anaanza kumsifia bosi wao, wanakuwa lazima na taarifa za kutosha za kina. Kwa hiyo yeye amekuja kusema kwamba inaitwa lazima mjue kutofautisha ofisini kwa boss Diamond Platnumz watakaa sana vikao mwaka huu. Na lazima mjue kutofautisha ofisini kwa Diamond Platnumz mtakaa sana vikao mwaka huu. Baada ya kusema hivyo, Diamond akaja akacomment akasema kwamba Aristote akamwita hivyo Aristote, afu akaweka tag kwamba wewe ni king, wewe ni mwamba Aristote, unajua zile. Sasa baada ya amesema hivyo Aristote, Diamond akaja akacomment, huyo akaja kumwambia Diamond, na kampuni yako ya Wasafi Bet mbona inazingua sana kwenye masuala ya kutoa hela. Naona watu wanalalamika sana, hii swala nimeshaliona sana ise. Kwa naamini wahusika ambao ndio akina Mondi wenyewe watalifanyia kazi. Wanasema kwamba bosi akiwa na chawa wake ofisini. Wanasema kwamba Diamond, nakupenda sana, nakupenda sana, uchola bonge la, nataka nikuchole bonge la tattoo yani mwilini mwangu, na kwa sababu nakuelewa sana mwamba. Wanasema kwamba bro, you got so much beautiful office, una ofisi yako nzuri sana kaka. Wanasema kwamba mwamba, mimi nakuelewa sana ila unijibu comment, sema nini bosi, unga basi hata unga basi na mimi niishi, nitumie hata shingapi kwenye hapa namba. Wanasema kwamba Diamond kaka, I wish kukupa bonge kubwa kwa jambo ambalo unalifanya Mwijaku. Sasa hivi anakutukuza, anakuheshimu. Wanasema kwamba Diamond Aristote msumbufu kweli, vikao watakaa sana mwaka huu. Huyu akaja kusema kwamba mimi mwenyewe nimeajiriwa, ila siwezaki kumsifia bosi wangu hivi, nimeshindwa kabisa. Aristote akaja akamjibu akamwambia kwamba huwezi kumsifia bosi wako kwa kuwa hana hela, ila sisi tunamsifia bosi kwa sababu pesa ipo. Hiyo ndio jibu alompa huyu shabiki aliyokuja akasema kwamba yeye mwenyewe ameajiriwa lakini hawezi kumsifia bosi wake hivyo kama anavyomsifia, kama kina Aristote anavyomsifia Diamond. Yaani yeye anasema kwamba ameshindwa, lakini Aristote anamwambia kwamba huwezi kumsifia bosi wako kwa sababu hana pesa. Yaani hela yenyewe alionao ni ya nyanya, afu msifie wapi na wapi? Hawa washikaji wanajikubali sana, yani wanajikubali sana. Yaani Baba Levo, Aristote, ukimwongelea Diamond basi unaongelea kitu kingine kabisa, unaongelea kipengele. Kwa hiyo ni watu ambao wanajikubali, ni watu ambao wanamkubali bosi wao. Kwa hiyo ukimwongelea Diamond vibaya, alafu mbele ya Aristote yuko lazima kupiga mabanzi, yuko lazima kupiga makofi, anajua bosi yupo atalipa pesa. Hata nikikuumiza bosi yupo ataenda kututoa polisi, unajua zile. Huyo akaja akamwambia kwamba da, Aristote na majibu wewe unakera, eti bosi wako hauna hela, hawezi kumsifia. Wanasema kwamba I say bonge la jibu, I say nimekuelewa sana mwamba. Sema huwezi kujua anamfanya huwezi kujua anamfanya nini mzee mpaka akamsifia mwanaume mwenzie. Wanasema kwamba Aristote jibu lako moja tu, umetisha mzee wa vikao. Sasa bosi anakulipa 300,000 kwa mwezi, unamsifia wa nini? Yaani anakulipa hela ndogo kiasi hicho, afu na wewe unasimama mbele unaanza kumsifia bosi wangu wa nini? 300,000 ni hela ya siku. Wakina Aristote wakaenda kwa Diamond wanapewa siku moja tu 300,000 hiyo, afu ndio maana wanamsifia. Wanasema kwani jamani kumsifia mtu ni hadi awe wa jinsia tofauti? Wanasema kwamba cheni upumbavu. Wanasema kwamba sasa kwa nini ushoboke na hela za mwanaume mwenzako Aristote? Wanasema bosi wako hana hela, mshahara wenyewe mpaka mchukiane ndio anakupa. Hasa bosi gani huyo wa kusifia?
Wasema kabisa Aristote kwanza mwambie wewe, wewe umejiajiri, hujaajiriwa kama yeye. Yaani wewe unaenda kwa Diamond kuchukua pesa zako tu za kuongea, siku moja unapewa 500,000. Alafu kwa nini usimsifie mtu kama huyo? Wasema nimependa hiyo Aristote, watanyoka sana mwaka huu na watakaa vikao sana. Wasema kwamba shida kwa nini awe kila siku anasifia hela za mwanaume mwenzake? Wabadilike basi na wanaume jamani. Wasema kwamba umenisikitisha sana mwanaume kulalamika mwanaume mwenzio, utafikiri kuna kitu unamchangia kwenye maisha yake. Asema du, kumbe na wewe pia ni wale wale. Aristote wasema yani baada ya posti ofisi yake anahangaika kuposti picha za Mondi ofisini, yani wanateseka sana wa machawa. Wasema wao wanapata sasa, wao wanaomsifia Diamond wanapata hela nyingi sana. Unamsifia unapewa milioni 5. Sasa wewe unalipwa 200,000. Unamsifiaje bosi wako maskini yule? Watu Wasafi wanajikubali sana. Kwa hiyo umeshamjua mpaka mshikaji bosi wake na mshikaji ni maskini, hana pesa. Unasema kwa wewe huyo, wewe huyo sio bosi. Sasa bosi unamsifiaje wakati hana pesa? Hata pesa ya kula tu kwake ni mgogoro, alafu unaanza kumsifia eti bosi bosi ya nini? Tunasifia watu ambao wana mwelekeo wa kusifiwa. Wanasema kwamba du, nimeelewa sana ila da inatia hasira sana. Mwamba form 4, yani Diamond ni form 4 failure, lakini anamiliki ofisi kali, kampuni na noti za kutosha. Huyu ndo anatufanya tuonekane mwenye degree hatuna kitu chochote hapa duniani wala hatuna maana kabisa. Bora tugongwe na magari tufe tu na elimu zetu. Watu wanafika mbali sana. Watu mpaka wanaweza kuombea ugongwe tu na gari ufe kwa sababu Diamond ana form 4 failure, lakini ana ofisi kali, ofisi ambayo ni nzuri kuliko hata wewe ambao umesoma. Wanasema kwamba elimu kazi kutoa ujinga sio kukupa pesa, hustle brother. Wanasema kwamba inauma sana brother, ni bora tu nilishia diploma, lakini wenye madigrii wapo wanateseka mtaani na makaratasi. Mshikaji ambaye ana elimu ya form 4 anawakimbiza. Anasema tatizo mwili wako haukusaidii kujua kipaji chako mapema. Kipaji cha mtu ndo kila kitu. Sasa mwalimu mwenyewe maisha yake ni magumu, akupe elimu ya Aise jamani, watu wanajikataa kabisa ni kwa sababu ya maisha magumu, kwa sababu ya Diamond kuonekana anamiliki ofisi kali. Kijana ameshia form 4 lakini bado ana ofisi kali, ana kila kitu, ana machawa ya kutosha. Ndio hivyo maisha huwezi kulingana hata siku moja. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2GUYS Online, usisahau kusubscribe kujakishana taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndo mara ya kwanza, usisahau kulike na comment pia. Twende pamoja, tukutane baadaye endapo Mola akijalia.